Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tumekuja hapa leo Mwakitwange Toto Center kutoa elimu ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Tumeona tuitumie nafasi hii leo kwa vile watoto wengi leo wamekusanyika hapa na wazazi wao, tumeona bora tuje hapa kutoa elimu hiyo. Na elimu hiyo tumeitoa hapa leo, tumewapa majukumu ya wazazi kwa watoto, lakini vile vile tumewapa wajibu wa watoto. Kwa vile sisi jeshi la polisi kazi yetu kubwa ni usalama na ulinzi wa raia na mali zao, kwa hiyo tumetumia nafasi hiyo. Kwa hiyo tumewapa wajibu mmoja, mzazi anapompeleka mtoto wake ahakikishe kama anampeleka kwenye school bus iliyo salama sawa, lakini kama anampa bodaboda ahakikishe anampa bodaboda ambaye bodaboda anamuamini. Kwa hiyo lolote litakapotokea aweze kumfika bodaboda yule. Lakini vile vile tumempa wajibu wa wazazi wanapotembelewa na ndugu na jamaa wasiwalaze chumba kimoja na watoto, kwa sababu mengi yanaweza yakatokea, kwa sababu yule mzazi mgeni anayetoka kule hujui ana tabia gani. Lakini vile vile tumewapa wajibu wa wazazi wasiwalaze chumba kimoja watoto wa jinsia moja.
Kwa majina naitwa Nusrat Ali Juma. Nimefurahi sana kuja hapa, nimependa jeshi la polisi limefanya kazi yao vizuri vizuri, yaani kitu ambacho nilikuwa sijakifahamu, ni kitu ambacho nilikuwa sijatarajia. Nimefurahi, nimeenjoy. Wametoa elimu nzuri, wametufundisha watoto wetu. Watoto wengine walikuwa hawaelewi maana ya ukatili wa kijinsia, kwa hiyo wametuelimisha vizuri, tumefurahi kama wazazi.
Kwa majina naitwa Gabriel Omari Sikazwe, nipo hapa Mwakitwange Watoto Center. Nimependa sana, tumeonana na jeshi la polisi, nimependa kusikia taarifa zao kwa kutupa elimu ya ukatili, na tumeona aina tatu za ukatili. Kuna ukatili wa kingono, ukatili wa kimwili na ukatili wa kihisia. Na tumeweza kujifunza kwamba tusiweze kumwogopa mtu, hata wazazi wakitufanyia ukatili tuweze kutoa taarifa kwa jeshi la polisi.
Kituo hiki cha Mwakitwange Toto Center ni eneo la michezo ya watoto. Lakini kituo hiki tulikianzisha kwa lengo la kuangalia watoto ni namna gani wanaweza kukuza vipaji vyao. Lakini sisi kama kituo tunahakikisha tunafanya kazi pia na serikali. Hatufanyi kazi peke yetu. Kwa tunatumia fursa za sikukuu mbalimbali za kitaifa, za kidini pia, kwa lengo la kutoa elimu kwa jamii, kwa wazazi, walezi na watoto. Tumekuwepo na jeshi la jinsia, dawati la jinsia polisi ngazi ya mkoa wa Songwe kwa lengo la kutoa elimu kwa jamii. Kwa elimu hii ya madhara juu ya ukatili wa kijinsia imetolewa kwa wazazi na walezi kwa kuwaelimisha kwamba wajibu wa mzazi ni nini kwa mtoto wake, kwamba mtoto anapotoka shuleni ahakikishe mtoto huyo anamkagua, anamwangalia katika daftari zake, hata kimwili pia. Lakini pia wanapotumia vile vyombo vya usafiri nje na hawa watoto ambao wanatumia mabasi ya shule, kuna wengi wanatumia bajaji au bodaboda, wajitahidi sana kama walezi kuhakikisha huyu dereva anayempeleka mtoto, je, anamwamini, anamfahamu? Na hata kama anamfahamu asimwekee 100% ya kumfahamu kama ni ndugu au rafiki. Ahakikishe anakuwa naye jirani na kwa ukaribu katika masuala ya ulinzi na usalama wa mtoto.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.